Wakaazi wa Sabaki mjini Malindi sasa wanatishia kuchukua sheria mikononi mwao kwa kuwashambulia viboko katika eneo hilo kwa kuhangaisha kwa muda sasa, huku KWS ikilaumiwa kwa kutochukua hatua muafaka.
Na Mzomole Wanja ameweza kulifuatilia swala hilo kwa karibu na yeye hapa taarifa yake.
Zungumza nawe hivi sasa niko katika eneo la Sabaki hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo wakazi wa eneo hili wanalilia hali ya kwamba viboko wanasambaratisha mimea yao katika eneo hili na kuitaka serikali kupitia shirika la huduma kwa wanyamapori kuingilia kati.
Watoto wadogo hawaendi shule. Sisi tayari hata kazi zetu za ziada hatuwezi kufanya, maanake saa 12:30 viboko viko kilomita 3 nje ya mto.
Mahindi yameharibiwa, maota yameharibiwa. Ni nini kitatusaidia? Kwa sababu kesho yake ndio tunatazamia hiyo itusaidia, wenye kwenda shule, wenye kuhitaji chakula, hakuna msaada wote ambao labda tunaupata.
Kwa sasa basi wanasisitiza kwamba iwapo serikali haitachukua hatua, basi watahakikisha kwamba wamechukua sheria mikononi mwao, kwa kuwa hayawani hawa wamesambaratisha mimea yao katika eneo hili.
Tunataka hatua ichukuliwe mara moja. Ekari karibu 8 hapa zimeisha kabisa chini.
Kero yetu tumepanda mahindi lakini viboko ndio vimeharibu, kwa sababu tumepanda na hiyo ndio chakula yetu na vimeshambuliwa na hiyo hao wanyama. Hata saa hii watoto hawezi kwenda shule kwa sababu saa 12 tayari viboko bado viko mashambani.
Toka kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinamizi hili la viboko katika mto Sabaki. Kwako studio.